Jamani karibuni.
Ah, Naserian. Niko Samala.
Wataka nini wewe?
Mimi anakuja hapo Makiriti anatafuta mapaipai.
Mapapai haya hapa, kama wataka nunua alafu uondoke. Mimi sitaki kufatwa fatwa.
Sasa Naserian, mimi anaona wewe huko anafanya biashara. Sasa
Sema wataka mapaipai mangapi? Mimi usiniambie na sera na sera nini?
hata mimi anagairi tena, hapana nataka hii mapaipai. Mimi anataka wewe Naserian.
Nataka mimi utaniweza wapi?
Naserian.
Mimi wanitakia nini? Lakini wewe Masai wanitakia nini?
Kanyor, Kanyor.
Kanyori nini? Wajua nitakupiga wewe Masai.
Naserian. Mimi anaomba tu nafasi. Sunguka huko na mimi nataka ongea na wewe.
Nzunguke nini? Wataka nini? Mimi sikutaki. Wataka kuongea na mimi nini? Una pesa?
Naserian.
Kama wataka kuongea na mimi nunua haya mapapa yote na maembe alafu ndo nikusikilize.
Sawa, mimi anafanya hivyo. Sema hii biashara yote anafunga tu hapa sasa.
Wafunga.
Eh.
Uniongeleshe.
Eh.
Wataka muda wangu.
Eh.
Basi kama wanitaka twende zetu nini ukanunulie nyumba, mimi sina mambo mengi.
Wapi huko?
Pale nini Baharini Luxury Apartment.
Wewe anataka jumba.
Eh.
Sawa.
Sawa nini?
Hapana tatizo. Hiyo kushapitisha mimi.
Ushapitisha?
Eh.
Uko serious Masai?
Sasa wewe
Ah, nipe kwanza pesa za hapa ndo tuende na wewe. Mimi sikuamini amini.
hapana amini mimi mama. Sawa.
Nini?
Sawa basi.
Una nini?
Wewe taja namba, mimi anatuma.
Tuma. Tuma.
Haya, taja 07
Eka 5 6 10,000.
5. Hizi biashara yote ni 10,000. Mbona pesa kidogo hiyo?
10,000.
Wewe nafunga biashara naenda huko.
Pesa kidogo.
Pesa ndogo sana.
Masai una pesa. Tuma. Tuma.
Sawa, anapata?
Imeenda.
Anapata.
Ah, tundo kanunulie nyumba. Mimi sina mambo mengi. Masai una pesa?
Eh.
Una pesa?
Mimi iko pesa. Kwetu iko mali mingi huko.
Aya twende.
Anauza ng'ombe.
Ah, twende kama una mali twende.
Sawa.
Una pesa Masai, usinipeleke mpaka huko.
Naserian. Wewe hapana amini mimi.
Antini, angalia hii biashara yangu. Ngoja kwanza, hebu confirm message.
Hata ndio hiyo.
Masai una pesa.
Amepata?
Masai una twende twende.
Haya.
Nikushike mkono ama?
Ah, mimi iko sawa. Twende.
Nikushike mkono ama? Ngoja lakini pole pole usinishike hivyo, hujanioa.
Naserian. Sasa wewe mbona nakaa hivyo?
Ah, hujanioa, twende basi kama twaenda. Hujanioa lakini twende.
Sasa huko anapeleka wapi?
Sasa nakupeleka wapi na hii hapa ndo project ya Baharini Luxury Apartment.
Ah.
Uje nini ujenzi waendelea, si waona?
Na mandhari iko mazuri bwana.
Bahari ile pale nakwambia ukichukua nyumba hapa waona bahari vizuri, alafu sasa hii hapa ni gorofa ya hii gorofa inapandishwa mpaka 15th floor.
Eh.
Nkubwa yani hapa mambo ya kitajiri tajiri hapa.
Hebu songa huko anaona vizuri.
Basi taratibu Masai, mimi siwezi haya maporomoko haya.
Sawa.
Nikianguka hutaweza kunibeba, mimi nina kilo zangu.
Hata huku mtu anasimama tu hapa anaona kule bahari kama
Bahari zile wana English Point, utaona kwaitwaje hii hospitali kubwa hii hapa Makadara utaiona, bridge pale utaiona.
eh.
Sasa mimi nataka kama si 14th floor hapo, hiyo 15th ndio nione Mombasa vizuri.
Sasa wewe anataka floor namba ngapi?
Si nimekwambia 14 ama 15.
Sawa, sasa wewe anakaa huko Makariti wakati huku iko majumba mazuri na anaishi huko sijui ndani ndani huko.
Ndio maana nikakwambia kama wani.
Iko shida, nyumba iko makuti. Sasa huko nyumba iko nzuri, badala anasema mimi ananunua.
Sishakwambia sasa huko kunisimanga simanga kwa nini?
Sawa basi.
Kumbe utakuwa hivyo wewe.
Wacha mimi anaona, wacha mimi anaelekea huko Samburu anauza ng'ombe 20, analeta anakuja ananunua hii jumba, wewe anaishi hapa.
Ah, sawa, wewe kama utanunulia nyumba mimi nitakukubalia.
Anakubali. Sawa.
Hiyo nyumba hiyo ya nini ghorofa 15 hapo.
Eh, mimi ananunua tu hiyo nyumba.
Uko serious Masai?
Eh, niko serious.
Ah, sawa, itakuwa vizuri mwenyewe hapa niwe naingia swimming pool, nikitoka na swimming pool naingia baharini, naingia gym. Kutakuwa mpaka na gym mpaka supermarket nakwambia na parking tena.
Lakini wewe anaoa mimi.
Lakini sasa ukishakuwa nunulia na gari ndo nije mpaki vizuri hapa.
Sawa. Hiyo hapana tatizo.
Tununulia gari gani? Kwa nyumba nachukua.
Mimi anaoa. Eh.
Unaoa vipi mpaka uninunulie nyumba?
Sasa wewe iko shida gani wakati mimi ashakubali kwamba mimi ananunua, anauza hizo ng'ombe anakuja ananunua hii nyumba kwa ajili yako.
Basi sawa, kama utaka unini twende pale ofisini kwao pale kona Kilifi pale.
Eh.
Pale opposite Fires pale utaona Ali Estate.
Sasa wewe anakojea nini? Twende. Twende, anaona huyu mtoto anazungumza naye.
Masai unazo pesa Masai.
Mimi iko pesa kwetu iko ng'ombe. Anauza ng'ombe.
Sasa hizo ng'ombe mpaka upate huo sijui ndo mtu wa kununua leo.
Twende huko Naserian. Wewe.
Pole pole basi, mimi mwili wa kupanda kilima sina Masai. Ah.
Amefika.
Tumefika.
Sasa.
Hapa ndo nini Ali. Madam.
Soda wao bayo.
Habari ya madam. Yuko Samala.
Hey.
Mimi anakuja hapa na huyu Naserian. Anaelekeza kwamba hapa iko chumba nausa.
Waja Masai mapata wapi?
Hii anapata hapo Marikiti hapo anateseka sana, iko shida nausa
Wala.
Kwa hiyo Kuja kuninini hapa eh? Kuniongelelea vibaya, si ndio?
Sasa wewe iko taka jumba ama?
We, nyoka kiwete, ni mimi ndo unaongelesha ama ni hiyo?
Wewe achombea, angalia hapo.
Nowadays wamepata Masai? Ha? Siujibu bana, unajua sisi wa Somali na Masai kitu moja, wote ni wafugaji.
Naserian, Naserian, wewe achana na hiyo story.
Pesa iko.
Sikiza, pesa iko hapa. Kama iko jumba,
Iko na hiyo nayo najua mimi pesa iko, wewe sema tu.
mimi anataka uza ng'ombe sababu ya huyu anataka jumba kubwa zuri, anaona huko chini baharini huko.
Ehe.
Sasa mimi nataka nunulie Naserian. Kwa hiyo iko shida mingi sana mpaka nauza maembe hapa Makiriti.
Sasa lakini Masai, mambo gani hayo? Mambo gani? Kwa hiyo kukubalia ndo niongelele vibaya watu wa kwetu.
Lakini nayo yenyewe ni mzuri, afadhali umeachia mimi bwana yangu.
Sasa Naserian, wewe anataka maisha mazuri ama hapana anataka maisha mazuri?
Chukua Masai.
Mimi nataka nunulie wewe jumba nzuri. Hapana usa hapo maembe hapo Makiriti.
Tulia, tulia mwanamke bana, upangwe. Masai anakuletea hapa.
Mimi anaonana na huyu Makiriti hapo anauza tu maembe na anakaa tu hapo maembe.
Ndio kazi yake hiyo ria.
Naondoka Masai. Masai naondoka.
Hiyo ndio kazi yake.
Hapana, ondoka Naserian, mimi anapenda wewe.
Afunga mdomo tuangalie hili moja.
Nilikuwa waria haki ya Mungu wangu, nilikuwa nimekumisi.
Unimisi nini?
Nimekumisi sana. Kumbe utaenda kupata mashida
Achana na hizo story ninakwambia,
Madam,
uchukuliwe.
tuongee haya ya baharini.
shughulika na hiyo issue tafadhali. Mimi anataka
Sawa sawa, hapa tuko na 4 bedroom, tuko na 3 bedroom, tuko na 2 bedroom.
ndio.
4 bedroom inaenda na 17,600 M.
Ndio.
Alafu sasa 3 bedroom tunaenda na 13,200 M.
Ndio.
Uko na hiyo pesa Masai?
Mimi iko pesa.
Eh?
Mimi iko pesa kama mimi anamiliki hii na mimi iko pesa nyumbani huko, iko ng'ombe mingi sana.
Sasa wewe iko kutaka 4 ama 3 ama 2?
Eh?
Sema nikuambie 4 3 2.
Wewe anataka gani Naserian? Wewe sema hii.
Nataka 4.
4.
Oh, atakuwa huyu waria, huyu anapenda pesa, ni maskini lakini anapenda pesa.
Mimi afadhali mimi akufe lakini Naserian anakuwa na furaha.
Eh. Kwa hiyo wewe umejitolea ile ng'ombe yenye iko Samburu yote umeleta Mombasa.
Mimi anajitolea, mimi anapenda Naserian. Mimi nataka usa hiyo ng'ombe kabisa kwa sababu ile mali nimeachiwa mimi na mzee.
Kwa hiyo upe hii mwanamke kidigo.
Hiyo ni mali yetu.
Huyo atakuwa waria.
Sasa mimi
We, achombea, angalia yako hapa.
Sawa sawa, mimi niko kuuza manyumba yangu. Hiyo shida ni yenu.
hiyo ni mapenzi.
Sawa, 4 bedroom ni 17.600 ambayo unaweza lipa per month ni 342,000.
Ndio. Sasa naona hiyo ni pesa ananishtua mimi.
Per month unalipa for 36 monthly. Unalipa per month sasa ukilipa mdogo mdogo unalipa 342,000 per month.
Ndio.
Hiyo umeelewa Masai? Nimekwambia aje? Usiseme yeye na hakuna kitu hapa.
Mimi anaelewa kila kitu.
Hizi ni ng'ombe ngapi unang'oa?
Hizo ni ng'ombe kama nikiuza ng'ombe 20 hapo anapata hiyo pesa na analipa full kabisa na
Eh?
Sawa.
malizana na hiyo issue.
Yote 9 10, sikia waria.
Ndio.
3 bedroom unalipa 13,200 M. Ambayo pia unaweza lipa mdogo mdogo for period of 36 months. Per month unalipa 256K per month. Kuna hiyo pesa?
Pesa iko.
Huyu ana pesa huyu, ana pesa.
Pesa iko. Sasa kama kwetu huko
Nyamaza wewe nyoka kiwete, wewe ni maskini.
Wene alokuletea customer ni nani hapa? Wewe tusikilize sisi ama uongee yako.
Customer gani? Nyama kaa kando, wewe mimi naongea na tajiri, wewe ni maskini naongelesha aje?
Sasa ngoja nikuulize, hiyo nyumba nunulia mimi ama mnunulia mbona na mdomo?
mimi nataka nunulia wewe. Sasa wewe anakemea Naserian yangu.
Sasa wewe ni maskini, mimi naongea na bosi yako.
Anataka kumalizana na wewe.
Usikie venye anaongelea?
Achana na Naserian, tutakosana vibaya sana hapo.
Niko na bunduki hata mimi unajua. Wacha kuniletea ujinga hapa.
Sasa madam, sikiliza mimi. Mimi anataka hiyo jumba na mimi anaenda ile nyumba, anaenda nyumbani huko Samburu, anauza ng'ombe, anakuja nunulia Naserian hiyo nyumba.
Unajua mimi na wewe ni mtu na dadake, unajua hiyo ndio maana sitaki uumie.
Ashaanza mambo mengi. We, taka ya 3 nini?
Sawa, leta hiyo pesa.
4 bedroom.
Leta hiyo pesa.
Wacha mimi anaenda nunue, anaenda uza hizo ng'ombe kwanza.
Mpaka ukauze ng'ombe. Kwani una ng'ombe wangapi?
Mimi kwetu iko ng'ombe laki nzima. Sasa nataka uza ng'ombe 20,000, alafu then naleta hizo ng'ombe hapa.
Laki nzima. 20.
Naleta hizo pesa hapa.
Umefurahi nyoka kiwete.
Ah, twende kanaonyesha ng'ombe kabisa.
Nyoka kiwete umeamua uwe mtu kabisa.
Wewe achana na mimi.
Masai wewe mtu atakunyonga ukiwa hai.
Wewe
Achana naye, huyu alikorogeka huyu.
wachana bana, hii ni mapenzi.
Waria,
Ni
Twende, twende,
sikia nikwambia, mimi ni
mapenzi ndio inanimaliza.
twende, twende.
mtoto wa babako mdogo.
Wacha kielele.
Naserian.
Masai na Msomali ni watu wawili wanapendana. Shauri yako, mimi uzuri nauza hizi manyumba hapa. Kama mtu amekuja from nowhere mpaka huku Kilifi nini, barabara ya Kilifi ambayo huku Fayazi, anataka hizi manyumba, ametoka huko Marikiti mpaka Bondeni huku Fayazi anataka manyumba.
Pamoto lililile.
Mimi ni nani nisimuuzie shauri yake?